Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC Yaliyomo. Tunaangazia mstakabali wa uchumi nchini Somalia, huku ukame ukiimarisha makali yake. Baadaye serikali ya kijeshi huko Sudan yaondoa hali ya dharura kama hatua ya kufungua njia ya mazungumzo katika nia ya kuleta utulivu nchini humo. Kisha ukuaji wa mifumo ya kidijitali yaendelea kuimarika barani, lakini kunasalia mgawanyiko mkubwa hasa kwa watu wanaoishi na ulemavu. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya. Tuende kazi. So dakta, hujambo na karibu kwa toleo la leo. Makala inaangazia habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Ni Lynace Mwashighadi. Tuanze. Rais mpya wa Somalia anatarajiwa kuapishwa mapema mwezi huu, mwezi Juni. Hata hivyo, utawala mpya chini ya Rais Hassan Sheikh Mahmud unakabiliwa na changamoto kadhaa, mbali na mashambulizi ya mara kwa mara ya Al-Shabaab na ukame mbaya. Taifa hilo la pembe la Afrika lina madeni makubwa. Mapema mwezi huu, shirika la fedha la kimataifa lilikubali kuongeza muda wa utoaji wa fedha msaada muhimu hadi Agosti 17. Aidha, fedha hizo dola milioni 400 zitaelekezwa katika kupunguza shinikizo zinazotolewa na madeni, kupunguza shinikizo kwa uchumi na kusaidia katika kupunguza umaskini. Chini ya mkataba wa IMF, deni kubwa la Somalia litapungua kutoka dola bilioni 5.2 hadi dola bilioni 557. Tukisalia nchini humo, tuangazie namna biashara ndogo ndogo zilivyoathirika na kupanda kwa gharama za maisha. Tuna habari ya mwanamke mmoja anayeuza sambusa na vitamutamu vya kunywea cha kahawa na chai sokoni katika mji wa Bosaso. Mfumuko wa bei umeathiri maisha yake na sasa umekaribia kufunga biashara hiyo kutokana na kupanda kwa bei ya mafuta ya kupikia na hali inazidi kuwa mbaya. Zawadi Machibya anaarifu zaidi.
Faduma ni mama anayehangaika kulea watoto yatima 11 peke yake. Mara nyingi hukosa mlo na kukaa na njaa ili watoto wake wapate mlo angalau mmoja kwa siku. Anamiliki biashara ndogo mjini Bosaso ambako anauza sambusa na vyakula vitamu vitamu vya kunywea chai na kahawa. Amefanya biashara hii kwa miaka 21 na haijawahi kuwa ngumu kama sasa. Kununua viungo muhimu vinavyohitajika sasa inakuwa haiwezekani.
Saameyn xoog leh nagu yeelato wallaahi, suuqna ma hayno. Hadda wixii dhan soo koobay 400 500 aa soo jir, hadda 40 xabo oo sambuus iyo bur iyo bajiyo isku jiraanaan sameeya, wax kale la jirin.
Imekuwa na athari kubwa sana kwetu. Hakuna soko. Nilikuwa napika sambusa 400 au 500, lakini sasa napika 40 tu.
Kiradii waana laga baahan yahay, wax kasta waana laga rabaa.
Nilikuwa nanunua mafuta kwa dola 3 na senti 50, lakini sasa ni dola 7 na senti 50.
Marka hore waxaa liiga sii haayay $3, $3.5, haddana $7.5 hada wadan ma qaadaysid.
Nimekopa sana kutoka kwenye maduka na sasa nina madeni chungu nzima.
Deenaan soo aruursid waa la igu leeyahay, meel aan ka baxna ma aqaan. Ilma agooma wax iga sugayaan, hooyo wax iga sugayso, ayay wax iga sugayso, oo anile oday anile habar u eh.
Mimi ndio mama, ndio baba wa hii nyumba. Sijalipa kodi ya nyumba miezi kama mitatu sasa.
Hooyo ma awoodo ani xaalka Ilaaha og, wixii la helo dadka maka badna.
Nasahau habari ya watoto kwenda shule.
Iskool horta warkiis iska dhaaf.
Katika miaka ya nyuma, Somalia imeshuhudia kuongezeka kwa mfumuko wa bei kwenye huduma na vitu muhimu.
Annaga Puntland ka dowladda Puntland ahaan, dhibaatada koowaad waxa weeye abaarahan soo noqnoqda oo sanad labadii sano mar dhaca ama sanad walba dhaca,
Kama serikali ya Puntland, tuko kwenye mchakato wa kutathmini tatizo na athari zake ni kubwa kiasi gani, na kote kwenye maeneo yenye ukame unaojirudia rudia kwenye ukanda huu na mfumuko wa bei.
saameyn ku yeeshay xoog xoolaha iyo xoolo dhaqatada
Baada ya kutathmini, serikali itachukua hatua kwa gharama yoyote ile kusaidia watu wetu.
iyo dhibaatadan cusub oo ah maaragtay sicir bararka. Wadada dowladda Puntland waxay ku wadaa qiimeyn marka aanu dhammayno.
Hicho ndicho kipaumbele chetu.
Changamoto zinazoendelea za mgogoro wa mazingira zikichangiwa na gharama za juu za maisha zimewaacha Wasomali wengi katika hali ngumu ya kukatisha tamaa kujaribu kujilisha wenyewe. Kwa familia kama akina Faduma, wameachwa wakihitaji msaada wa dharura wa kupata mlo angalau mara moja kwa siku. Zawadi Machibya, BBC.
Naam, kusitupe macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imesitisha safari za ndege ya shirika la ndege la Rwanda nchini humo. DRC inashutumu jirani yake kwa kuunga mkono kundi la waasi la M23 ambao mashambulizi yao dhidi ya jeshi la taifa yalisababisha zaidi ya watu 37,000 kuhama makazi yao katika siku 4 zilizopita, kulingana na mashirika ya misaada yanayofanya kazi katika eneo hilo. Alafu serikali ya jeshi ya Sudan imeondoa hali ya dharura nchini humo ambayo ilitangaza baada ya kutoa mamlaka katika mapinduzi ya jeshi miezi 6 iliyopita. Maandamano ya kupinga utawala wa kijeshi yametikisa Khartoum tangu mwezi Oktoba katika nchi ambayo uchumi wake ulikuwa umeathirika na miongo kadhaa ya vikwazo vya kimataifa.
Alafu viongozi wa Umoja wa Ulaya Jumatatu wamekutana mjini Brussels ili kuimarisha vikwazo dhidi ya Urusi. Kinachozingatiwa zaidi ni utegemezi wa EU kwa nishati ya Urusi, huku mataifa wanachama wake wakigharamikia zaidi ya dola bilioni 1 kwa siku kununua mafuta na gesi ya Urusi. Mataifa hayo yalishindwa kukubaliana kuhusu marufuku zitakazowekwa mkutano huo. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC itakayoangazia hivi punde wingi wa mifumo ya kidijitali barani Afrika, lakini mgawanyiko mkubwa hasa kwa watu wanaoishi na ulemavu wanakiliwa. Tusonge mbele. Matumizi ya huduma za mtandao barani Afrika yameongezeka katika miaka hivi karibuni, lakini watu wengi wenye ulemavu hawajafaidika na ukuaji huu. Hii ni kwa sababu bidhaa nyingi za kidijitali hazijaunda kwa kuzingatia mahitaji yao, na hii pia inahusisha huduma za kifedha. Faida za kiuchumi za kuwahusisha watu walio na ulemavu ni nyingi sana. Kulingana na Umoja wa Mataifa, sasa 15% ya watu duniani, ambayo ni karibia watu bilioni 1, wana aina fulani ya ulemavu. Alafu takriban 80% ya watu hao wanaishi katika nchi zilizoendelea kiuchumi, kumaanisha kuwa wanapata changamoto zaidi katika kufikia huduma za kifedha, elimu, afya na pia ajira. Baadhi ya mataifa yanajaribu kubadilisha hali hii. Mfano, Kenya imezindua kanuni mpya ya kuhakikisha kuwa huduma za teknolojia zinazinduliwa zinaweka kutumiwa na kila mtu. Mwandishi wa BBC Peter Mwangangi amekuwa akitathmini hali hii nchini Tanzania, ambako takriban watu milioni 4.5 wana aina fulani ya ulemavu.
Abdulaziz Shambe, mkazi wa Dar es Salaam, alihusika katika ajali ya barabara miaka 19 iliyopita, ajali iliyomuumiza uti wa mgongo. Sasa huwa anatembea na msaidizi katika shughuli za kila siku.
Kiukweli ulemavu ni gharama. Kwa kweli maisha niliyokuwa nikiishi mwanzo, kwamba mimi nilikuwa ni meneja wa fedha katika kampuni ya mafuta. Kwa kweli huduma za benki sio rafiki kwetu sisi, hususan watu wenye ulemavu. Kwa sababu kwanza ufikikaji wa lile jengo lenyewe, unakuta jengo lina ngazi, mimi mtumiaji wa wheelchair ni ngumu kufika. Halafu ATM zao ziko juu, siwezi kutoa kadi yangu kumpa mtu anitolee pesa, nategemea na uaminifu wake, na next time anaweza akaichukua kadi bila idhini yangu akaenda ku withdraw card the credit.
Kuna aina nyingi za ulemavu na kila moja ina changamoto tofauti. Nuru Awadh alikuwa anaona vizuri hadi umri wa miaka 13 ambapo macho yalianza kupoteza nguvu ya kuona na sasa hajaweza kuona kwa zaidi ya miaka 20.
Sasa kama kufanya miamala kwenye simu, naweza nikafanya mwenyewe kwa sababu simu yangu inayo accessibility. Hali ya kupata mkopo ni kitendawili kwa sababu bado hatuaminiki. Mimi nishai kujaribu kwenda kukopa, kuna mtu anakuambia kabisa mimi nimekopa kupitia kadi yangu ya gari, lakini unaweza ukaenda wewe mwenye ulemavu, yani ukazungushwa vibaya sana. Kwenye swala la riba haina tofauti kati ya mtu mwenye ulemavu na asiyokuwa na ulemavu.
Shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu Tanzania SHIVYAWATA limekuwa likipigania haki za watu wenye ulemavu kuzingatiwa zaidi katika utoaji wa huduma hizi.
Sheria za Tanzania zimeeleza, na pia sisi watu wenye ulemavu tuna sheria namba 9 ya mwaka 2010 ina kila kitu mle ndani, lakini sijawahi kuona hata taasisi moja ikija ikitufuata kusema kwamba tunaomba tuone sheria zenu ili tuweze kukopi na kujua sisi kwenye taasisi yetu tunaweza tukafanya nini kupitia hizi sheria zenu tukatengeneza miundombinu rafiki.
Maeneo maalum ya kushukia au kupandia katika majumba, kaunta zenye urefu wa wastani, watafsiri wa lugha za ishara pamoja na programu saidizi za kompyuta ni baadhi ya mambo yanayoweza kuimarisha hali ya watu wanaoishi na ulemavu kupata huduma za benki. BBC iliuliza benki ya CRDB nchini Tanzania kuhusu hatua inazochukua kusaidia watu wenye ulemavu, lakini benki hiyo haikutoa majibu yoyote. Je, ni hatua gani zinahitajika ili kuimarisha kuhusishwa zaidi kwa walemavu katika huduma za kifedha?
Cha kwanza ni mafunzo na uhamasishaji kwa wataalamu wa applications. Ni kweli wanajua kutengeneza hizo applications mbalimbali, but ni kwa kiasi gani ziko jumuishi kwa watu wote.
Na shirika la mpango wa chakula la Umoja wa Mataifa limeeleza vizuizi vilivyowekwa na Urusi katika bandari ya Ukraine kama vita vya makusudi dhidi ya upatikanaji wa chakula duniani ambavyo vinaweza kusababisha upungufu mkubwa wa mamilioni ya watu. Onyo hili lilitolewa katika kongamano la uchumi duniani mjini Davos, Uswizi. Mwambwene Mwamaja na maelezo zaidi.
Katika maeneo mbalimbali duniani, bei za chakula na nishati zinazidi kuongezeka na kusababisha baa la njaa na ukosefu wa usawa katika jamii na kufanya nchi kuathirika vibaya. Ilianza Sri Lanka, lakini wengi wanahofia hali inakuwa mbaya maeneo mengine, kuanzia kusini mashariki mwa Asia hadi mashariki ya kati. Pia inaathiri Uingereza sasa. Kulingana na mchumi kutoka moja ya benki kubwa nchini Uingereza, vita nchini Ukraine vinazidi kufanya hali kuwa mbaya zaidi, huku ndani ya Uingereza uchumi ukisuasua na vilevile maeneo mengine duniani.
Many of the conversations here in Davos have been, what percentage likelihood do you attach to a recession?
Wengi hapa Davos wamekuwa wakizungumza kuhusu asilimia ngapi ya uwezekano wa mporomoko wa uchumi kutokea.
I'll say 50-50. Right now, those emerging markets racked up debts unstandingly during the pandemic,
Mimi nitasema 50 kwa 50.
Kwa sasa masoko mengi yana madeni makubwa kutokana na janga la korona, na mengi zaidi yanaelekea sio kuzuri.
and many, perhaps dozens, are going to go bust. Is that how you see it? Hopefully not dozens, but when you have a combination of political instability, an economic body blow,
Je, hivyo ndivyo unavyoona wewe?
Natumai kuwa sio wengi, lakini unapokutana na matatizo ya kisiasa na uchumi mbovu, changamoto za gharama za kujikimu kimaisha, kuagiza nishati itakuwa ngumu sana.
also importing energy, it's going to be very tough.
Sehemu ya tatizo ni kuwa jibu linalotakiwa kushusha bei za nishati au bei za chakula na kutengeneza zaidi hazifanyi kazi, kwa sababu kama Urusi kufunga bandari za Ukraine za chakula.
If we don't open those ports, you're talking about a declaration of war on world food security.
Kama tusipofungua bandari, hapo unakuwa unazungumzia vita vikali vya ukosefu wa chakula duniani.
It will have extraordinary consequences. We are already facing the worst food crisis since World War II.
Itasababisha athari kubwa sana. Tayari tunakabiliana na uhaba wa chakula mbaya sana tangu vita vya pili vya dunia.
When you take 400 million people that are fed by the food that comes
Naam, na iwapo ilikupita, sekta ya bangi nchini Marekani sasa ina thamani ya dola bilioni 17. Thamani hiyo imechangiwa na watalii wanaozuru maduka na mashamba ya bangi nchini humo wakiwa na nia ya kuonja bidhaa zilizotengenezwa kutumia bangi. Bidhaa hiyo imehalalishwa kwa matumizi ya matibabu katika majimbo 35 huku majimbo 18 zaidi yakihalalishwa kwa matumizi ya uraibu. Alafu kampuni ya mtandao ya Facebook imelazimika kulipa watu milioni 1.5 kwa madai ya ukiukaji wa faragha. Hii ni baada ya kampuni hiyo kushindwa kesi ambapo walalamikaji hao walidai kulipwa dola milioni 650. Facebook ilishtakiwa kwa kutumia data ya vitambuzi wa uso kinyume na sheria. Alafu mabilionea kumradhi, Elon Musk, Jeff Bezos na Bill Gates wamepoteza jumla ya dola bilioni 115 mwaka huu. Hii ni baada ya kuporomoka kwa masoko ya hisa duniani katika miezi mitano iliyopita. Musk ambaye ni mtu tajiri zaidi duniani alipoteza dola milioni 40. Mwisho wa Mitikasi hii leo ni LM, panapo majaliwa.